ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم الآخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu Allah Tabaraka wa Taala ambaye kwamba ameniwezesha mimi na wewe kuhudhuria kwenye kikao kilicho kikundufu kabisa. Rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimmiminikie, zimteremkie bwana wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mapenzi yake Allah jalla jalaluhu, napenda tuzungumzie kitu ambacho kwamba pahala pake ni moyoni, na kitu hichi ni kitu ambacho kwamba hakimbadilishi Muislamu kimienendo, kitabia, kimuamala, kimazungumzo, hata kama anakumbwa na misiba, hata kama anakumbwa na majanga, hata kama anakumbwa na changamoto mbalimbali, lakini kwa sababu kitu hiki kipo katika moyo wake, basi kwa hakika anakuwa ni Muislamu ambaye kwamba amebahatika. Na kitu chenyewe kinaitwa as-sakina. As-sakina maanaha lughatan, wanasema ahlu lugha ya kwamba as-sakina hiya alwaqar. As-sakina ni utulivu. Waqila, na kukasemwa na wengine ya kwamba as-sakina alwadaa, ni kuaga. Lakini sakina hii maanaha istilahan, anasema mmoja wa wasomi aitwaye Al-Jurjani, anasema ya kwamba as-sakina hiya ma yajiduhu al-qalb min at-tuma'nina 'inda tanazzul al-ghayb.
Maana yake kisheria ni kile kinachoupata moyo kutokamana na utulivu au utulizano kipindi cha kuteremka misukosuko. Akasonga mbele Jurjani kutufaidisha sisi Waislamu, akasema wa hiya nurun fil qalbi, nao hii sakina ni utulivu katika moyo, yaskunu ilayhi shahiduhu wa yutmainu, ambao kwamba inamfika inamshuhudia mwangaza huu kwa moyo yule mtu ambaye kwamba anahisi na ana utulivu. Waislamu, napenda tuzungumzie utulivu kwa sababu tumo katika ulimwengu wa mashaka, tumo katika ulimwengu ambao kwamba kuupata wa utulivu si bahati tu, bali ni jambo ambalo kwamba thamani yake hata ukavikusanya vyote vya kilimwengu na vilivyomo ndani yake huwezi kulinganisha na thamani ya utulivu. Na utulivu laha darajat, utulivu una nyadhifa, utulivu una vyeo, kama namna ulama lugha walivyochanganua daraja za utulivu, wakasema ya kwamba hizi ni tatu. Daraja ya kwanza ya utulivu umeita sakinatul khushu'i, ni utulivu wa unyenyekevu. Wakasema tena daraja ya pili ya utulivu as-sakinatu inda almuamalati bimuhasabati an-nufus, ni utulivu wakati wa kuamiliana na watu wenye akili mbalimbali na watu wenye tabia mbalimbali. Ndio maana ukimwona Muislamu anaweza kuamiliana na mlevi, Muislamu yeye akaweza kuamiliana na jambazi, Muislamu yeye akaweza kuamiliana na mtu mwenye ulimi mchafu, Muislamu yeye akaweza kuamiliana na watu wenye tabia mbaya mbaya nzito nzito. Hakika huyu ana utulivu wa moyo. Ndio Imam Muhammad ibn Ismail ibn Shafi'i rahimahullah, yawman min ayami aliwahi kuja kujiliwa na mtu mwenye ulimi mchafu, akamwambia la'natullahi alayka ya Shafi'i, laana za Mwenyezi Mungu zikumiminikie wewe Shafi'i. Lakini Shafi'i rahimahullah ni mmoja wa wanavyuoni ambaye kwamba alipewa utulivu wa moyo, alinyamaza na kuinama chini. Yule mtu akaangusha matusi yake na laana zake, akamaliza akaondoka. Shafi'i akawa ni mwenye kufuata shughuli zake. Huu ndio utulivu, na hii ndio cheo cha miongoni mwa vyeo vya utulivu katika kuamiliana na watu wenye tabia mbaya. Ima cheo chingine cha kudhihirisha utulivu wa Muislamu ni as-sakina allati tujibu ridha bima qasama Allahu azza wa jalla, ambao kwamba unaleta ridha ya mtu kuridhika kwa kile ambacho kwamba amemwekea fungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na daraja hii ni miongoni mwa daraja ambazo kwamba Waislamu wengi wa sasa wamepoteza. Daraja ya Muislamu kuwa na qanaa, Kukinai, kuridhia kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu kampangia, kamwandikia, na wala asionyeshe babaiko lolote wala kuyumba kimaadili yoyote. Hii ni heshima kubwa miongoni mwa heshima ambazo kwamba tunu hii ya sakina Allah Subhanahu kaijalia katika baadhi ya nyoyo za Waislamu. Ahbabi kiram, utulivu ni katika silsila ama ni katika njia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu anazidisha imani ya Muislamu. Hii ina maana ya kwamba pako na alaka kati ya utulivu na imani. Huwezi pata imani ikiwa hauna utulivu, na Muislamu akiwa na utulivu, basi ndipo inapozidi imani yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu akaweka wazi ndani ya Suratul Fatiha aya 4, tizama Allah jalla jalaluhu anasema, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu as-samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Huwa alladhi, naye ni yule ambaye kwamba, nani huyo anayetajwa? Aya hii imetumika ismul mausul, anayetaja hakudhihirishwa lakini anatambulika. Huwa alladhi, naye ni ambaye kwamba anzala sakinata fi qulubi almu'minin, ameteremsha utulivu katika nyoyo za waumini, liyazdadu imanan ma imanihim, ili apate kuwazidishia imani pamoja na ile imani ambayo kwamba kutoka awali walikuwa nayo. Kwa hiyo utulivu ukiwa katika moyo wako, basi imani inazidi na kuzidi na kuzidi. Ndio Sheikh Tafasir At-Tabari rahimahullah anasema ya kwamba kipengele cha aya hii ya kwamba huwalladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minin, Mwenyezi Mungu Subhanahu Allah anzala as-sukun wat-tuma'ninata fi qulubi al-mu'minina billahi wa rasulihi ila al-iman. Mwenyezi Mungu ameteremsha utulivu na kutuliza ama kutulizo katika nyoyo za waumini kwa imani ya Mwenyezi Mungu na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, kama ilivyowatanguliza hapo awali ya kwamba utulivu ni kitu ambacho kwamba lau mimi na wewe tutakimiliki, basi ulimwenguni hapa tutastarehe, kwa sababu hata furaha yenyewe haiwezi kuja katika maisha ya Muislamu akiwa amekosa utulivu. Hata amani yenyewe haiwezi kutoka katika moyo na maisha ya Muislamu akiwa hana utulivu. Hata faraja yenyewe haiwezi kuwa katika maisha ya Muislamu akiwa yeye hana utulivu. Utulivu, utulivu, utulivu ni jambo ambalo kwamba hatuna budi mimi na wewe ni wajibu tulitafute, lakini kutafuta utulivu ni changamoto kubwa, kwa sababu hivi sasa Waislamu katika sekta zote wamekosa utulivu. Waislamu katika biashara wamekosa utulivu, Waislamu katika ndoa wamekosa utulivu, vijana wa Kiislamu katika masomo wamekosa utulivu, uongozi wa Kiislamu katika uongozi wamekosa utulivu. Yani kila jani min jawani Waislamu wa nyadhifa na sekta mbalimbali, neno utulivu kwao ni yatima.
Ama ni mithli ya mjane ambaye kwamba kaachwa ajui lini tena ataolewa. Na Muislamu nisikilize kwa makini, nikudondoshee baadhi ya asbabu ambazo kwamba zimetupelekea sisi Waislamu wa kileo kukosa tunu hii iitwayo as-sakina. Sababu ya kwanza nyeti ambayo kwamba imewalazimisha Waislamu pande zote za kilimwengu wawe wanaishi bila utulivu ni kwa sababu ya kula haramu. Kula haramu. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya misemo ya kushtusha, mtu anakwambia haramu tamu, haramu tamu. Na wengine wanaambizana siku hizi huwezi ishi bila kudanganya, siku hizi huwezi ishi mpaka utapeli, siku hizi huwezi ishi mpaka wibe, siku hizi huwezi ishi mpaka udhulumu, siku hizi hauwezi kuishi eti wewe ni mtu wa lillah, turisi yako ni lillah, utakufilia mbali. Ndio maana Waislamu wanaochuma halali ulimwengu wa sasa ni wachache mno, kwa sababu misingi yetu ya kula ni misingi ambayo kwamba ni ya haramu, tukasahau ya kwamba sisi tunaingiza katika matumbo yetu moto, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza. Allah Subhanahu anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman, hakika ya wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima kwa njia ya dhulma, innama ya'kuluna fi butunihim nar, bila shaka wanakula wanaingiza matumboni mwao moto, wasayaslawna sa'ira, na huko ndipo watakapowekwa, waliyadhu billahi min dhalik. Ulama tafasiri wanasema ya kwamba kula mali ya mayatima tu sio kilio kilicho cha haramu peke yake, bali chochote ambacho kwamba Muislamu atachuma kwa njia ya haramu, basi moja kwa moja anatumbukiza tumboni mwake moto. Na naambie Muislamu wewe anayetumbukiza katika tumbo lake moto, vipi atapata utulivu? Naambie Muislamu anayemeza tumboni mwake moto, vipi atapata utulivu? Ni sawa na nyumba ya mtu inayoteketea ndani, atakaa? Jambo lingine Waislamu ambalo kwamba limetufanya sisi Waislamu kukosa utulivu, sisi Waislamu kuishi na babaiko, sisi Waislamu presha zetu kupanda hadi 200, sisi Waislamu tunaishi maisha ya wasiwasi. Yaani imefika kiwango mpaka kesho inatusumbua sisi. Mwanadamu ana siku tatu katika maisha yake, jana, leo na kesho. Jana yake imepita, leo yake kwa wakati ule na sekunde ile anamiliki, lakini kesho yake hajui, na ajuaye kesho yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu ya kupenda ulimwengu sana tumekosa utulivu. Sababu nyingine iliyotufanya sisi tukose utulivu ni kwa sababu tumeupenda ulimwengu sana. Kwa hiyo tunawaza kesho itakuwaje. Mtu anapiga hesabu atamiliki ngapi siku ya leo. Ikiingia simu moyo wake umepiga pa, akimpigia hakushika simu moyo wake umepiga pa, hesabu kidogo ikiharibika moyo wake umepiga pa. Moyo ukipiga, na ndio sehemu ambayo kwamba utulivu unamakinika, na ndiyo utulivu wa Uislamu huu utakuwaje? Kwa hiyo kuupenda ulimwengu na vilivyomo ndani yake Ni sababu miongoni mwa sababu nyingi ambazo sisi Waislamu wa kileo tumepoteza utulivu. Jambo lingine Waislamu ambalo kwamba limepelekea Waislamu kukosa utulivu ni kujishughulisha na kufuatilia mambo ya watu. Kujishughulisha na kufuatilia mambo ya watu. Mtu mambo yake amekosa kuyapanga, mambo yake amekosa kuyafuatilia, baya anafuatilia mambo ya watu, tena baya zaidi anayavuruga mambo ya watu. Na amekuwa ni mwanahabari wa kiaina, kila jambo la mtu mafanikio yake yeye anayatambua, anaumia, anakonda, anadhalilika kwa sababu fulani na fulani, fulani na fulani wanaishi, wanamiliki kile, wana kile, wana kile. Kuishughulisha mambo ya watu yasiyojenga zaidi yanabomoa, imepelekea Waislamu wengi hasa wa kileo kukosa tunu la utulivu. Wapenzi wa Kiislamu, utulivu una faida nyingi sana. Utulivu una faida nyingi sana. Napenda kuchunga wakati tuzieleze baadhi ya faida ambazo Muislamu anazipata kwa sababu ya utulivu. Muislamu kuwa na utulivu, faida ya kwanza, alamatu ridha Allahi anil abd, ni alama ya kuridhika kwa Mwenyezi Mungu kwa mja. Muislamu akiwa na utulivu, usingizi anapata vizuri, anachokula ameridhika, hofu kwake ni nadra kuwa, wasiwasi kwake ni vigumu kumjua lini ana msiba, lini ana furaha, lini amepata, lini amekosa. Daima yeye yuko vile vile, ni kama ua ambalo kwamba halipotezi rangi yake, achilia mbali hata msimu ukiwa wa jua ama mvua ya masika. Huyu ni Muislamu ambaye kwamba ni mu'min katika Uislamu ambaye kwamba anadhihirisha wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemridhia. Ima faida nyingine ya utulivu kwa Muislamu ni sunnatul ulamai wa sifatul awliya, ni miongoni mwa dalili ama alama za wanavyuoni na sifa za vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam ni mmoja wa walimwengu aliyekuwa na utulivu. Ndio maana hata alipokusanyiwa kuni takriban masiku kaekewa kiti katikati ya kuni mithili ya nyumba ya ghorofa, amefungwa kamba, yeye anabakia anatabasamu. Kwa nini anatabasamu? Kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu ashatusha utulivu katika moyo wake. Kwa hiyo hawi mtu ishara ya kuwa yeye ni mwanachuoni na ni sifa ya walio vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawana hofu na wala sio waja wa kuhuzunika. Ahbabi kiram, sifa nyingine miongoni mwa faida za utulivu, alamatul yaqini, ni alama ya kuwa na yaqini, ni alama ya kuwa huyu Muislamu ana yaqini. Sisi wengi tumekosa yaqini, Yuko mmoja wa majirani siku alimjaribu jirani mwenzake yakini, si sawa, lakini alimjaribu jirani mwenzake yakini. Alichukua jogoo akamfichua manyoya chini, kisha akamwacha manyoya nusu, kisha akamfunga ilizi kubwa, kisha akamweka mlangoni mwa nyumba ya jirani yake. Huyu bwana atakwenda kuswali sala ya alfajiri, achampime kiwango cha yakini chake kiko wapi. Bwana anafungua mlango, ana jogoo, ana manyoya nusu chini, hana kitu, kisha ana mbonge wa mkamba mwekundu kwenye mguu. Jamaa akafunga mlango, akasema leo alfajiri hapana. Mnaona kichwa moja kwa moja cha kawaida, hiki ni kifo. Utulivu ni alama, sifa yake ni alama ya yaqini. Kwa mtu ana yaqini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu anaruzuku, madamu nimewacha haramu hii, nimeogopa kula moto, basi ninaamini fika ya kwamba Mwenyezi Mungu atanipa halali. Ahbabi kiram, mada ya asakina ni mada pana sana, na si mzoefu wa kupenda kuchosha Waislamu, lakini labda kwa haraka haraka mkiniruhusu kwa heshima na taadhima, nazungumzia faida ya mwisho miongoni mwa faida nyingi za asakina, kisha tutapataje utulivu? Tumalizie na hapa. Faida nyingine miongoni mwa faida nyingi za asakina, asakinatu tuthmiru alkhushu, utulivu ni matunda ya unyenyekevu. Utulivu unazaa unyenyekevu. Mtu akiwa mtulivu, hana jekenyeka la moyo, hana babaiko, hana wasiwasi, hana pressure, basi anavuna kupitia unyenyekevu. Kwamba fulani mashallah ameudhiwa, lakini hakupandisha hasira, amekuwa mnyenyekevu na mwingi wa busara, hatima yake amefaidika. Uislamu, nina imani kwa maelezo haya mafupi, kila mmoja miongoni mwetu anahitaji utulivu, lakini tutaupataje utulivu ili pia nasi izidi imani katika nyoyo zetu, ili pia nasi tupate furaha katika maisha yetu? Ni mengi yanayoleta utulivu, lakini baadhi, utulivu unapatikaniwa baada ya kumpata mke mwema na mke kumpata mume mwema. Naam, utulivu wa moyo unapatikana. Allah subhanahu anasema katika sura Ar-Rum aya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Utulivu katika alama za Mwenyezi Mungu akaumeni wenza au wake kwa lengo la kutulizana, kwa lengo la kupata utulivu. Lakini mwenza wa mke wa kike awe mwema na mwenza wa kiume awe mwema, utulivu hapa unapatikana. Sehemu nyingine ya kupata utulivu ni kuwa mkweli katika maisha yako, kuwa mkweli katika mambo yako, kuwa mkweli katika mienendo yako, moja kwa moja kutoka moyoni, kama namna walivyokuwa wakweli.
Alaihi wasallam anaandikishiana mkataba wa amani na makufari wa Quraysh. Allah subhanahu katizama nyoyo za maswahaba zake akasema, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah subhanahu akateremsha utulivu. Katika riwaya nyingine nasema akateremsha kivuli cha utulivu kwa wale maswahaba. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina, hakika ameridhia Mwenyezi Mungu kwa waumini. Idh yubayi'unaka, pindi walipokubai wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi walipokuunga mkono, walipokukubalia, walipokubeba katika mkataba. Tahta shajara, walikuwa chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, kwa ajili ya hilo Allah akatambua kilichomo ndani ya nyoyo zao. Faanzala sakinata alayhim, akateremsha utulivu Allah, akateremsha utulivu Allah. Kwa hiyo kuwa mkweli katika maisha unapata nini? Utulivu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sehemu nyingine ya kupata utulivu ni kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yuko mwadhini mmoja alikuwa akishangao sana na tajiri mmoja. Sina maana matajiri hawana utulivu, lakini kuwa tajiri na kupata utulivu ni thamani sana. Kwa hiyo yeye alikuwa baada ya kuswali swala ya Isha, yeye ndiye mlinzi wa msikiti, mwadhini yeye, mlinzi wa msikiti yeye. Sasa basi anafunga funga madirisha, anaacha dirisha tu moja la kufunga hewa, anajibwaga pale, dakika 3-4 nyingi tayari ashalala. Tajiri yuko juu ya ghorofa, msikiti uko chini, kitanda chake ni 6 kwa 6. Lau utajitumbukiza pale katikati unaweza usionekanie wewe kama umelala. Sakafu utakuwa ni uwanja wa mpira. Lakini akipanda kwenye kitanda kana kwamba yuko katika moto naru jahannam, anapepesuka huyu mtu usiku mzima, anaegemea kwenye chemba kona ya chumba kile, anakaa angaa apate usingizi apate, ananyanyuka kwenye ukuta hapa, anaegemea angaa apate usingizi apate, anataataa kitambo usingizi uje, adhana ndio hiyo, swala alfajiri. Umesikia? Hana utulivu. Lakini akamchungulia mwadhini. Mwadhini akishawasindikiza Waislamu baada ya swala ya Isha, basi yeye akifanya hivi kidogo tu, hata kabla hajamaliza dua tayari ashalala. Akasema hapana, mimi na jumba langu lote kitohozi, air condition, dhahabu zote hizi. Akaamua baada ya kuswali swala ya Isha akabaki na mwadhini msikiti, akamwelezea mwadhini shida zake. Mwadhini akatabasamu, akamwambia usijali, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu leo usingizi utapata. Basi amehama wapi? Chumbani mwake, amekuja kulala msikitini. Basi mwadhini akaweka shuka pale, shuka yake ni moja, yeye sehemu moja, tajiri sehemu nyingine. Akamwambia tuanze kuleta miradi pole pole. Basi zikaanza kuleta miradi, tajiri akalala mbele ya mwadhini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema ndani ya sura Ar-Ra'd, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Na ambao kwamba wameamini wanazituliza nyoyo zao kwa kumtaja nani? Allah Subhanahu. Basi tambua ya kwamba Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ni nyingi sana, lakini sitaki niwaudhi, na ikiwa ndio mara yangu ya kwanza kuwatembelea Waislamu wa Masjid Abdul Aziz. Lakini pia ndani ya swala kunapatikaniwa nini? Utulivu. Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala idha uqimatus salah fala ta'tuha tas'una wa atuha tamshuna alaykum as-sakina. Sema pindi unapokunywa swala, hata kama umechelewa, basi usipatilize swala aliyakuwa unakimbia, la, ipatilize swala aliyakuwa unatembea. Kwa nini? Kwa sababu una jukumu la kupata utulivu ukiwa ndani ya swala. Kisha akasema fama adraktukum fasallu wama fatakum faatimu, ulichokipata wewe swali, ulichokikosa wewe kitimize. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema as-sakinatu mughnim, as-sakinatu mughnimun wa tarkuha mughrim. Utulivu ni ghanima, utulivu ni mali, na kuiacha ni gharama. Allah subhanahu tubarikie kwa maneno haya na atulize nyoyo zetu kwa kutupatia utulivu. Kwa hakika sisi Waislamu hatuhitaji chengine kikubwa, hususan katika maisha yetu haya ya sasa ya mbio nyingi na balaa na mahangaiko mengi, zaidi ya ghanima hizi za utulivu. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.